Shangwe na shukurani iwe kwa Bwana
Que nous avons d'être à nouveau.
kwa ajili ya heri tunayo ya kuweza kuwa tena hapa,
Et chaque fois que nous écoutons la parole de Dieu, nous la prenons à cœur.
na kila wakati tunaposikia neno la Mungu tunalishika kwenye moyo,
Elle nous parle bien ainsi.
linatuzungumzia na ni hivyo kweli.
Aujourd'hui,
Leo
nous avons à nouveau des demandes de prière de différents
tuna mahitaji tena ya maombi ya aina tofauti
que nous ne voulons ou que nous ne pouvons pas.
ambayo hatutaki na ambayo hatuwezi pia hata kuyatamka kwa majina zake,
Nous allons tout remettre entre les mains du Seigneur.
lakini yote tutaiweka katika mikono ya Bwana, naye anajua watu hao wanakuwa mahali gani
Où personne, ce dont elles ont besoin.
na yale wanayohitaji, na ni yeye peke yake ndiye anayeweza kuwapatia yale wanayohitaji,
Lui seul, personne d'autre.
na hakuna mtu mwingine ambaye anayeweza kuwapatia hiyo wanayohitaji.
C'est particulièrement difficile.
Hali iliyo ngumu sana.
Je connais cet homme
Nilijua mtu huyu
autrefois.
tangu muda mrefu,
Il est allé et ressorti de prison plus
alikuwa akienda na kuingia katika gereza kila wakati, kila mara alikuwa na hali ya kufanya makosa, na tazama sasa yuko tena
maître des et maintenant sous traitement.
akiwa chini ya matunzo.
D'une manière, cet homme est dans mon cœur.
Kwa hali fulani mtu huyu iko katika moyo wangu, naye mwenyewe hawezi kujisaidia hata kitu kidogo, na yeye mwenyewe amegeuka kuwa mhalifu wa maisha yake na anakuwa ndani ya huzuni kubwa.
Je veux une circonstance très, très grande. Nous allons nous souvenir de lui de manière parfaite.
Tutaweza kumkumbuka kwa namna iliyo ya kipekee katika maombi. Mnajua
Que le plus simple est de secouer la tête et de
ya kwamba ni iliyo vyepesi kuweza kutikisa kichwa kwa kusema tena alifanya hiki na kufanya kile, na tazama sasa ni wakati ya kulipa yale aliyofanya.
c'est le temps de payer. Il est préférable
Lakini hapana, ni vema sana kuweza kusikia huzuni
de pouvoir porter aussi des têtes.
na kuweza kuchukua watu kama hao mbele ya uso wa Mungu.
La détresse n'est pas chez ces personnes.
Huzuni hauko ndani ya watu hao, lakini huzuni inapaswa kuwa kwetu ndani yetu, kwa maana tungelipashwa na tunapashwa
La détresse doit en nous mettre, oui, l'aide,
kuweza kuwaletea, ndiyo kuwaletea msaada wa Mungu.
aide ou veut aider un
Kama Mungu anaweza kusaidia mwanadamu hapa duniani, hata shuka kutoka mbinguni, lakini ataweza kutumikisha taifa lake, wewe na mimi, kwa ajili ya kufanya hivyo.
pas ici, moi, pour le faire.
Amina.
Dieu révélé sur
Mungu alijifunua hapa duniani ndani ya Kristo,
en Christ et il veut
naye anataka aendeleshe kazi yake kupitia kanisa, na hiyo tulitaka kuisema mara nyingi.
une à travers l'Église. Ça, nous l'avons. Quand je pense à la femme
Wakati napokumbuka mwanamke ambaye anayeandikwa katika Luka sura 3
qui écrit qu'elle a été tourmentée il y a 8 ans,
ya kwamba alisumbuliwa na shetani kwa miaka 18 akifungwa na roho ya udhaifu,
tuée par un esprit. Alors, il m'est venu en penser
na sasa alikuja akiwazia kuhusu miaka 18 inayojaa.
qu'elle rencontré le Seigneur 8 ans plus,
Kama angeliweza kukutanana na Bwana miaka 8 mbele, ingelikuwa akose miaka 10 ambayo alikuwa amekwisha kuteseka.
10 ans, elle 16 ans
Kama angeliweza kukutanana naye miaka 16 iliyokuwa imepita, angeliweza kuwa amesumbuliwa tu kwa miaka 2.
pendant 2. Le point auquel j'aimerais insister,
Lakini hatua ambayo mpasha kubakia juu yake ni hii: wakati alipopata bahati ya kuweza kukutanana na Bwana,
il a eu la première l'affaire était réglée.
na hali yake ilikuwa imemalizika, na Bwana aliweza kusema ya kwamba msichana huyu ni msichana wa Abrahamu, na shetani hana tena mamlaka hata moja juu yake, kulingana na Luka 13 mstari 16.
Et le Seigneur a cette fille, fille diable,
Na tazama sasa kitu kilicho cha muhimu ambacho kilichokuwa kimefanyika,
et ou du moins ça m'a
na hiyo inatuhuzunisha au inanihuzunisha mimi pia, ya kwamba kuona Mungu hajaweza kufikia pamoja nasi kwa yale ambayo inayompendeza.
encore.
Et je prends volontiers beaucoup sur moi.
Na mnajikamatiaka sana mifano juu yangu, na pia hesabu kubwa au sehemu kubwa ya mzigo ambayo tunapaswa
Grande partie d'autres mais
kuchukua sisi sote pamoja. Lakini imani
d'un seul homme.
si kitendo cha mtu fulani.
Être
Mahubiri inaweza kuwa chanzo ya mtu mmoja, inaweza kuwa chanzo ya mtu mmoja, lakini imani inapaswa kuonekana ndani ya wote kupitia mahubiri inayotoka katika neno la Mungu.
manifeste la prédication de la parole de Dieu. Si la foi est là,
Na kama sasa imani inakuwa pale, hakuna kitu kinachoweza kushindikana, lakini mambo yote yanawezekana.
n'est impossible. Et la sœur qui
Na
a perdu la vue a encore écrit
dada aliyepoteza kuona aliweza tena kuandika
presque plus rien.
na akisema ya kwamba haoni tena hata kitu fulani, kwamba amekuwa kipofu.
Peut-être pas grave pour le moment, car
Kwetu sisi haiko vigumu kwa wakati huu, kwa maana sisi tungali tunaona.
on voit. La situation si nous étions,
Lakini inaweza kuwa namna gani kama tunaweza kuwa kama mwanamke huo? Tunaweza kufanana namna gani?
pourrions
Na hapo sasa na tunapaswa kuwazia na kusema, oh, mwanaume, kitu hiki ni cha lazima, na ni ile ambayo Mungu aliyoahidi, na ni hiyo ndiyo Mungu anataka tuonyesha ndani mwetu, na tuweze sisi wenyewe tujiweka kwa nafasi ya kila mtu katika hali yote.
alors chose nécessaire, ce que Dieu a peut nous mettre place en toutes choses. Amen.
Amina.
Ceux qui sont dans le besoin
Wale walio katika hitaji, iwe wowote wa kiroho au wa kimwili au wa
spirituel, quel qu'il soit, nous faire la
hali ya nje, lakini katika hali yote tunapaswa kuwa na huzuni ya wengine, tunapaswa kuwa huzuni ya wengine inapaswa kuwa huzuni yetu, na ilikuwa hivyo hivyo kwa ajili ya Bwana wetu, na inapaswa kuwa hivyo hivyo pamoja na sisi sote.
ainsi avec notre même. Je pense que seulement qu'il manque,
Na siwaze ya kwamba ni mafundisho yenyewe yanayokosekana, lakini nawaza ya kwamba ni imani ndiyo inakosekana, na imani siku zote inaambatanishwa na utiifu na kuweka katika matendo.
c'est la que Dieu,
Abrahamu alimwamini Mungu, alitii Mungu, alifanya yale ambayo Mungu aliyokuwa amemwomba.
que Dieu sait prendre la
Na ni hivyo hivyo tu ndivyo unapaswa kuelewa imani ya kibiblia, na sio tu kuweza kukiri kwa midomo na kusema oh, ninaamini, na kisha unaenda mahali unapotaka.
on veut. Foi en Dieu est
Hapana, imani ndani ya Mungu inaambatanishwa na ahadi zake, na yule ambaye anayetenda ndani ya utiifu kwenye neno la Mungu
dans l'obéissance à la parole de Dieu, agit véritablement.
anatenda kwa hali njema. Yule
Dans l'obéissance,
ambaye anayetenda katika utiifu kweli, katika utiifu anatenda katika imani, na huyo ana haki ya kuweza kupokea yale ambayo Mungu aliyoahidi katika neno lake.
dans la foi, a le droit de Ici, Frère Branham, par exemple,
Hapa ndugu Branham anasema kwa mfano
de Job, pardon,
kuhusu Ayubu
dans la prédication,
ndani ya mahubiri inayoitwa ya kwamba nilisikia, tazama sasa ninaona, ambayo iliyokuwa imetoka kwa muda mfupi, lakini hapa anasema kwenye ukarasa wa 15 ya mahubiri haya ya kwamba muelewe vizuri ya kwamba Ayubu alikuwa na njia ya uvuvio, alikuwa anahitaji njia ya uvuvio, na sio tu kwamba tuweze kusikia neno la Mungu, lakini pia tunapaswa kugeuka njia,
peu, mais ici, il y a de prédication. Notez que Job avait besoin pas la parole de Dieu, un canal. Nous devons être un canal.
tunapaswa kugeuka kuwa njia kwa ajili ya uvuvio wa kiungu.
Rien de notre réflexion.
Na hakuna kitu cha mawazo yetu binafsi.
Notre réflexion,
Mawazo kunaongezekaka tena mawazo ingine, na tena kunakuja mawazo ingine, na hapo unabakia juu ya mawazo na njia yote mpaka kwenye mwisho.
la réflexion. Pas une réflexion,
Na imani siyo mawazo, lakini ni uvuvio wa kiungu.
elle est oui, que la parole de Dieu, le même esprit est venu déposer
Ndiyo, ni kwamba neno la Mungu kupitia roho moja ambayo iliyoweza kuileta iweze kuwekwa ndani ya moyo wako na kuifanya kuwa hai.
vivant. Dans cette prédication, notez les besoins d'un
Inasemeka hapa katika mahubiri haya ukurasa 15 ya kwamba mwelewe vizuri ya kwamba Ayubu alikuwa anahitaji njia ya uvuvio, alikuwa nayo,
l'avait et il était ouvert.
naye alikuwa wazi.
Oui, ça c'est la chose.
Ndiyo, hiyo ndiyo kitu alikuwa na njia hiyo, na njia hiyo haikuwa nafungwa, haikuwa na kufungwa, haikuwa haifunikwe, lakini ilikuwa wazi na uvuvio ulikuwa ikikuja.
Il avait ce canal, n'était pas bouché, inspiration pouvait et un
Sasa njia njema inaweza kuwa na faida gani kama inaweza kuwa inafungwa? Hasa chombo kizuri kinaweza kuwa na maana gani kama kinafunikwa au kuzuizwa?
Toutes les choses de Dieu, si elles ne peuvent pas nuire
Sisi sasa kujua usiri zote za Mungu au mambo yote ya Mungu ina maana gani kama haiwezi tuongoza kwenye lengo ili tuweze kuongoza vizuri vizuri yale ambayo Mungu aliyotayarishia?
afin de mener nous aurons certainement la conclusion doit se
Na hapo sasa tutaweza kufikia kwa kusema kwa machache na kwamba hiyo inapaswa kufanyika kupitia uvuvio.
rien ne peut être fait. Il n'y a aucun prophète soit assis
Hakuna kitu kinaweza kufanyika. Hakuna nabii hata mmoja aliyeweza kukaa na kusema Mungu anataka hiki au anataka kile.
cela. Dieu, quand
Mungu hataki chochote. Mungu wakati anapotaka kitu fulani anavuvia kupitia Roho, na uvuvio inakuwa ya milele, na yote inakuja siku zote kupitia neno, na sio kupitia mania, na sio kupitia mawazo, lakini siku zote kupitia neno.
l'esprit est éternel par la parole, pas par les pas par les fois.
Kila wakati Roho ilipokuwa ikikuja juu ya manabii, hawakuanza kucheka au kurukaruka, lakini neno lilikuja kupitia wao.
L'esprit venu sur les prophètes, ils n'ont pas rire parole, inspiration,
Mvuvio wa kiungu
une parole qui s'adresse à l'église
ni neno la kiungu linayoambiwa kwa kanisa na ambalo linapaswa kufanya kuwa hai ndani ya kanisa.
peut vivant.
Amina.
Il est écrit,
Hapa inaandikwa hapa,
notez que Job un canal
mwelewe ya kwamba Ayubu alikuwa na hitaji ya njia kwa ajili ya uvuvio.
d'inspiration. Il l'avait ouvert.
Alikuwa nayo, nayo ilikuwa njia hiyo, njia ilikuwa wazi, ilikuwa ikiwa wazi.
Nous l'avons, canal,
Je, ni kweli? Sasa nasi tuna njia hiyo, ni kweli, mimi ninayo na wewe uko nayo, na kama tuko nayo, swali ya pili ni ya kujua sasa kama njia hiyo iko wazi ama imefungwa au imezuizwa.
celui-là. Deuxième,
Ni kitu gani kinachotoka ndani yetu?
le Seigneur a dit, il donnerait de l'eau,
Bwana wetu alisema ya kwamba atawapatia maji, na kwamba bubujiko ya maji itabubujika ndani yetu kulingana,
de nous dans sa ici,
itabubujika ndani yetu kwa ajili ya uzima milele, kulingana na Yohana 4 mstari wa 14.
il avait un moyen de
Na inasemeka hapa ya kwamba kupitia uvuvio wake alikuwa na njia ya kuambatanishwa pamoja na Mungu, ndiyo, na hakuwa namna nyingine.
il n'y avait pas d'autre moyen. Si l'Esprit parvient pas à la prédication de la parole, réellement cette
Na kama Roho wa Mungu hawezi kufikia wakati wa utangazaji wa neno ili aweze kutupatia hiyo uhusiano pamoja na Mungu kweli kweli kupitia uvuvio wa Roho, ni kusema sasa hakuna uzima mpya ambayo itakayoweza kutokea ndani yetu, na hakuna uzima mpya ambayo itakayotokea ndani yetu, na hatutaweza kuwa kugeuka kuwa njia ya uzima wa Mungu.
véritablement action de l'Esprit, alors aucune nouvelle jaillir de aucune vie nouvelle pourra émaner de nous. Nous ne serons pas canal. C'est ce que Dieu veut.
Lakini ni hiyo ndiyo Mungu anayotaka. Inasemeka hapa katika mwendeleo, alikuwa akijua Ayubu alikuwa akijua namna gani ya kujiweka pembeni
Savait Job se mettre et laisser entrer parole de Dieu.
na kuweza kuacha neno la Mungu liingie.
Aussi,
Nasi pia tunapaswa kujua kufanya hiyo kitu moja, namna gani tunapaswa kujiweka pembeni na mawazo yetu binafsi na yote ambayo inayotufanya kuwa vikwazo si wenyewe, na ili tuweze kuacha, tuweze kupenya, tuweze kuacha neno la Mungu liweze kuingia.
même comment nous mettre avec toutes nos réflexions, avec tout ce qui nous fait laisser pénétrer, entrer par
Na wakati neno la Mungu linapopenya ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, ni hapo sasa ni uvuvio wa kiungu, na hapo kunapitikana kitu fulani.
pénètre par alors l'inspiration divine. Alors, il est dit ensuite
Inasemeka tena katika mwendeleo, tazama ya kwamba kutoka mashariki na magharibi walikuwa wakikuja kumuuliza mashauri.
que de l'Orient et de l'Occident, venait lui demander conseil. Les gens le savaient, disaient
Watu walikuwa wakimtafuta kwa maana walikuwa wakijua ya kwamba mtu huyo alikuwa akisema kweli, kwa maana yale ambayo alikuwa ametabiri ilikuwa ikitimilika.
pourquoi venait.
Na ndiyo maana watu walikuwa wakikuja kutoka mashariki na magharibi. Sasa
Je n'ai pas entendu que Job avait prophétisé, mais si c'est
sikusikia kwamba Ayubu alikuwa ametabiri, lakini kama inasemeka hivyo hapa, tuiache hivyo na tuikubali hivyo jinsi ilivyo.
la parole, l'inspiration
Uvuvio wa kiungu siku zote ni ya kweli, na ndugu Branham anaisema waziwazi, Mungu hawezi danganya.
toujours Branham, Dieu ne peut pas mentir. Toujours
Mungu siku zote anakuwaka na kuona mambo yote kwa ujumla, na kila neno la Mungu ni kweli halisi na safi.
la
Na sisi kama vile wanadamu tunatangaza mambo ambayo haifike, Na kisha tunasema oh, ndiyo na hiki na hiki na hiki, na kisha tena tunakuwa tena na mambo ya kuomba mtusamehe, lakini hiyo haiwezi kuwa tangu muda mrefu.
entend les choses. Pas, Dieu dispose
Lakini Mungu hawezi kuwa hata na mambo ya kujiombea msamaha, lakini anatumikisha watu ambao wanaoamini neno lake ili liweze kutimilika kupitia wao.
besoin de chercher
Na Mungu hana hitaji ya kutafuta masababu, yeye anatafuta watu ambao ndani mwao na kupitia wao anaweza kutimiza neno lake.
simplement
Amina.
Il est dit dans la suite,
Na inasemeka katika maendeleo katika mahubiri haya, wakati alipopanda juu ya nafasi ya soko,
lorsqu'il montait sur la place du marché, prince
vijana wa wafalme wa mashariki walikuwa wakisujudu na walikuwa wakisikia tu neno la faraja kutoka kwake na kusikia hekima yake kubwa na yenye uwezo.
entrant une parole comme
Walikuwa wakijua ya kwamba mtu huyu alikuwa wenye haki, naye hangelitaka kujipatia mambo hatari hatari.
pas donner pas égoïste,
Hakufata malengo za kujipendelea au zalizo zake na zake binafsi, lakini alikuwa akibahatisha kujua hali hiyo. Yeye alikuwa nabii wa kweli kwa ajili ya Mungu wetu,
ils avaient confiance en lui
nao walikuwa wakimtumainia, na wengi walikuwa wakikuja kutoka mashariki na magharibi ili waweze kumzungumzia hata tu kwa muda mfupi.
parler qu'un instant, ce qui est dit de lui,
Na ni hiyo ndiyo inayosemeka kuhusu yeye ndani ya Biblia,
il n'avait pas l'inspiration
lakini hakukuwa na uvuvio ili aweze kujua ni kitu gani kilichokuwa kikihusika kwa ajili yake mwenyewe.
de quoi il s'agissait. A laissé faire.
Mungu aliacha mambo yafanyike, naye alikuwa hakumwambia hata kitu moja.
Ici, nous avons presque une contradiction.
Hapa tuna hali moja iliyo kama vile ya kupingana. Kwa upande mmoja alikuwa na uvuvio, alikuwa na njia iliyokuwa wazi, njia yake ilikuwa haifungiwe, neno la Mungu lilikuja kwake, lakini yale ambaye iliyokuwa ikimkosea ni uvuvio, jibu ya kiungu kulingana na yote ambayo iliyokuwa imemfikia yeye mwenyewe binafsi.
Il avait mieux révélé. Qui lui manque par rapport à Amen.
Amina.
Étant un canal pu donner les réponses divines à
Na wakati njia na kama njia alikuwa akipatia jibu ya kiungu kwa wengine wote, walikuwa wakitoka mashariki na magharibi, walikuwa wakimsikiliza.
il avait l'inspiration divine.
Alikuwa na uvuvio wa kiungu, naye angeliweza kutangaza yale ambayo Mungu aliyokuwa amemfunulia.
Maître,
Lakini hapa inasemeka, lakini hakukuwa na uvuvio kwa ajili ya kujua ni kitu gani kilichokuwa kikihusika kuhusu yeye mwenyewe.
il n'avait pas l'inspiration Vous pouvez toujours
Mnaweza ninyi mwenyewe kuyasoma sura zinazofuata, na kuna mambo mengi yanayoandikwa katika mambo iliyoanzia katika sura 40 zote za Ayubu.
chapitre précédent. Tous les 40
Naye hakukuwa na uvuvio, hakukuwa na jua, hakuweza kujua katika muda huo wote yale ambayo Mungu alikuwa akitaka kwake.
inspirations.
Kitu moja alichokuwa akijua ya kwamba alikuwa amebishana na Mungu, kwa maana watu walikuwa wakibishana na yeye, ya kwamba mambo yote ilikuwa ikienda mahali mbaya, na mambo yote ilikuwa imevunjika, na mambo yote ilikuwa imeharibika, yote ilikuwa imeanguka, ilikuwa mabomoko, naye alikuwa alikileta mabishano na Mungu.
Ça allait de travers. Tout allait bien.
Mbele mambo yote ilikuwa ikitembea vizuri.
À tous qui
Jibu kwa wale wote ambayo waliokuwa wakikuja, ndiyo walikuwa wakikuja kwa utashi, naye alikuwa na jibu, na wote walikuwa wakikuja.
venaient, il avait la réponse. Je l'ai déjà dit,
Nishaka isema hapa kwa muda mfupi, nishaka isoma mimi mwenyewe, lakini yale ambayo Mungu mtu huyo hakuweza kuwa nayo, hakukuwa na uvuvio ambayo au neema.
aussi lu moi-même. Que cet homme par laquelle tu
Kupitia neema hiyo angeliweza kuelewa ni sababu gani mambo hayo yote ilikuwa ikifanyika na matokeo ya hayo ilipaswa kuwa ni nini.
produit le résultat de cette en désaccord
Naye alikuwa akipingana yeye mwenyewe na alikuwa akipingana na wale wote walikuwa wakitaka kumwona, na hiyo haikuwa ikimpendezi kwa wakati huo.
le pour lui.
Inasemeka hapa katika mwendeleo, Mungu aliweza kuacha hayo iliweza kufanyika na hakuweza kumwambia kitu fulani juu ya hayo.
Fait
Hiyo ni kitu kigeni sana kwa wengine waliokuwa wakitoka mashariki na magharibi. Alikuwa akiwapatia kitu gani, alikuwa akiwaambia kitu gani kilikuwa kihusika, na alikuwa akiwapatia nuru yale ambayo Mungu alikuwa akimpatia kama vile ujumbe.
venait
Yote ilikuwa wazi. Watu walikuwa wakitoka mashariki na magharibi, walikuwa wakisikia yote, walisikia yote, yote ilikuwa vizuri, na hiyo ilikuwa ni Bwana anasema.
ainsi
Na pamoja na hiyo Naye nao wangeliweza kwenda na kuweza
C'était son tour, mais pas d'inspiration.
na wakati huo ilikuwa ni wakati wake, na sio hakuna sasa uvuvio, na hakuna mwangaza, na hakuna jibu, na hakuna njia iliyo wazi, na yote ilikuwa majifu, na alikuwa kitu gani, kwa ijua kitu gani kilichokuwa kikikuwa pale ama mali kote ilikuwa ikikwenda.
Tout cela,
Na hapo sasa aliweza kukaa juu ya majifu, na yote ilikuwa imebaki bure, na yote ilikuwa ikibaki
même s'il n'était pas assis sur un
samani. Na hata kama alikuwa akae kwenye kiti, lakini alikuwa akikaa kwenye majifu, na unaweza kukaa pale kwenye hali ya upole, lakini wakati huo walikuwa wakisikia vizuri kukaa kwenye majifu kuliko kukaa kwenye kiti kwa wakati huo.
et on est assis de manière douce. Cela a été
Na tunasikia hapa, kama siku hiyo ingeweza kufunuliwa, ndiyo tungeliweza kutosheka sisi sote, sivyo?
pour arriver, tout ça
Kama siku hiyo ingeliweza kuwa imefika, na kama ingekuwa leo, hatungeliweza kuwa katika kupingana Mungu, kwa maana ndani yetu kungeweza kuwa uvuvio, kwa maana ni katika jibu ya kiungu ndio mnatoka uvuvio.
était déjà arrivé. Inspiration.
Lakini kama vile tunavyosema au tunavyosoma, tunatambua ya kwamba siku moja hiyo yaliweza kujulikana. Mungu wangu, hata siku hiyo iweze kuja, ikuje ili iweze kujulikana.
Que ce jour vienne, vous pouvez aider
Tangu wakati wote mnaweza kusaidia wote hali njema. Hapo shida inaweza kuja wakati inaweza kuanza kuja kupingana na wewe, lakini yeye peke yake alikuwa akijua ya kwamba alikuwa na haki, alikuwa na imani iliyo hai. Neno la Mungu lilikuwa limezungumziwa kwake, naye alisikia. Alikuwa akijua ya kwamba ilikuwa ni kweli. Alikuwa akijua sauti ya Mungu ilikuwa vema yote au mahali ya kimaajabu katika wakati huo.
aucune inspiration.
Lakini katika wakati huo wote hakuweza kupokea uvuvio, hakupokea hata jibu, lakini alikuwa akikutanana na mabishano na kukutana na watu hao wote. Inaisemeka hapa katika mwendeleo, na hakuna mtu ambaye angeweza kumdanganya, kwa maana
Oui,
alikuwa akijua, ndiyo, alikuwa akijua sauti ya Mungu, alikuwa akijua sauti ya Mungu.
la voix lorsque quelque chose
Wakati kitu fulani kinachofunuliwa kwenu, inawezekana ya kwamba inaweza kuwa tofauti na yale ambayo watu wanayowaza.
faire à ce que
Ndiyo, itakuwa siku zote hivyo, ilikuwa hivyo hivyo siku zote tangu muda mrefu, na itakuwa hivyo hivyo wakati wote.
il en sera toujours, il en a toujours, que toi,
Kama
alors il ne
Mungu anaweza kusema yale wewe na mimi tunayojua, hangiwezi kuwa na kitu kubwa cha kutuambia sasa, lakini tunajua
le faire comprendre entre
naye anatujulisha hiyo kupitia sisi au kupitia katikati yetu. Kila wakati Mungu anapozungumzia kunakuwa ufunuo ndani ya maneno yake kupitia Roho wake. Na inasemeka hapa ya kwamba kulikuwa kitu fulani ambacho kilikuwa kitembea vizuri kwa Ayubu, lakini hakupokea uvuvio juu ya maneno hayo, na hiyo ilikuwa ikimsumbua sana. Ndiyo, ilikuwa ni huzuni kubwa, lakini hiyo ilikuwa ikimuregeza sana, kwa maana alikuwa hakupokea uvuvio. Inasemeka katika maendeleo, wakati mlipofika huko,
arrivé là, c'est le moment l'ennemi
ni wakati ambao adui anatumikisha
tous les amis que vous
marafiki wote ambayo mlio nao,
c'était, je crois, question.
na ilikuwa naamini ya kwamba ilikuwa ndiyo swali hiyo. Ndiyo, hapana, tafsiri iko 100% vizuri, na ndiyo, hapana, sio maadui tu, ndiyo adui anatumikisha pia marafiki.
Les à toi et à moi.
Adui anatumikisha marafiki zako na marafiki zangu ili aweze kufanya mabaya kwako na kwangu. Tafsiri kwa kweli kabisa, ndiyo, ni hivyo. Wakati muda unapofika, ndiyo kama vile tulivyosoma hapa, wakati mlipofika kwenye hatua hiyo, ni wakati ambayo adui anatumikisha kila rafiki ambaye mlio naye.
Chaque ami dit une chose.
Na nawaambia kitu moja, adui anaweza kutumikisha maadui 1000, lakini hiyo haiwezi kusumbua hata kitu kimoja, haiwezi hata kusumbua hata mtu mmoja. Lakini hapa Ni rafiki ambaye shetani anakamata katika mikono yake, na hapo sasa unakuwa na shida kubwa sana, na hapo sasa unaweza kunungunika na kusema sema, na hapo sasa unakuwa na oga, na hapo sasa mambo haiko tena vizuri.
Prendra tellement
Inasemeka hapa, kwa wakati huo adui atakamata marafiki wote ambao uliokuwa nao na kuwatumikisha.
Ce moment-là, l'ennemi prendra presque tous les amis Ils ont commencé
Inasemeka tena katika mwendeleo, wakaanza kumstaki.
à être terrible pour lui de savoir que ce sont justement qu'il a.
Oh, hiyo ilikuwa kuu hatari sana ya kuweza kujua ya kwamba ni warafiki zake ndio walikuwa wakimstaki.
Là, si je, de qui parle, de qui est-il
Oh, kama ninazungumzia nani jioni hii, inaweza kuwa kama vile haieleweki kwangu, lakini naweza kusema
incompréhensible pour moi. Je dois peu que je crois que la fin sera glorieuse.
ya kwamba mwisho utakuwa wa utukufu sana.
Quand le prophète parle de lui-même,
Na hapa kama naweza kuwaza kwamba kwamba nabii anazungumzia mwenyewe au anajiweka mbele, msiwaze hivyo, msiwaze hivyo.
devant, ne le pensez pas. Avec son
Mungu anakuwa na mpango wake pamoja na taifa lake na anakuwa na mpango wake pamoja na sisi kwa neema.
Merveilleux,
Lakini hii ni kitu cha ajabu.
Seigneur, d'avoir
Ninakushukuru sana kwa maana uliweza kuwa na swali hii.
ignoré l'erreur d'impression ici,
Tutaweza kusahau kosa ya kuandika hapa kwenye mstari wa 4 au kitu walioandika vibaya hapa kwenye mstari wa 4.
écrit l'ennemi utilise tous les
Inaandikwa hapa ya kwamba wakati ambayo adui anatumikisha marafiki wote ambayo mko nao, na hapo ndipo mambo inakuwa hatari sana, inaumiza, na hiyo inapenya kwa kilindi ya nafsi, kwa maana wakati adui anaposhika rafiki yako, haiko tena rafiki yako.
mieux. Cela pénètre car au moment où l'ennemi n'est plus votre c'est certes la même personne, l'homme,
Ni kweli huyo mtu mmoja, huyo mtu mmoja, huyo mwanamke mmoja, kwa nje mambo yote ingali hivyo hivyo, lakini sura inaweza kuwa tofauti, inakuwa na giza na inagunjama, na hapo sasa marafiki zako wanageuka kuwa maadui zako,
tout est encore pareil, est différent, cinq alors vos ennemis, il n'y a rien de pire.
na hakuna kitu kilicho kibaya kama hicho.
Judas n'aurait absolument pas pu trahir le Seigneur avec autant
Yuda angeliweza kusaliti Bwana na mambo yake ya kujifurahisha tu kwa nje nje, lakini kulipaswa kuwa kitu fulani, na yote ambayo kutokea, mambo ilikuwa imemalizika, na aliweza kusema sasa nitaenda kumubusu na kadhalika na kadhalika, na hapo sasa mambo yote itakuwa vizuri.
tout avait prévu à l'avance. Je vais en sortir et je et l'embrasser et l'ordre. Étranger n'aurait jamais pu faire.
Wageni hawangeliweza kufanya hiyo.
Il dit dans la suite, commencer à l'accuser.
Inasemeka katika mwendeleo, walianza kumstaki. Ni kweli ni vyepesi wakati mtu fulani anapokuwa pale, anapokuwa amepigwa, njia yake imefungwa, hakuna jibu, hakuna uvuvio, hakuna kitu, hakuna kitu kinachotoka kwa roho.
C'est pas quand quelqu'un est déjà abattu, fermé, pas de rien de la ne vient de l'est, le contraire. Venu de l'est et au nord sont venus de l'autre partie, celui qui est resté, c'est cet homme et ses amis encore venus, ils l'ont fait souffrir
Na hapo watu walikuwa wakitoka mashariki na kusini, walikuwa wakikuja na kurudi, walikuwa wakitoka mbali na kurudi. Yule aliyebaki ni huyo mtu na marafiki fulani, nao waliweza kuja na wakaweza kumuumiza ndani ya nafsi yake.
douleur du corps pas.
Maumivu yake ya mwili ilikuwa haitoshi, ilikuwa walikuwa wanahitaji tena waweze kuongeza juu yake maumivu ya nafsi na ya roho.
Fallait encore y ajouter la douleur et qui connaît un peu cette expérience.
Na ndugu Branham anaposema kwamba najua mazoezi kama hiyo kidogo, hiyo si kitu fulani cha kweli.
Oh, oh, ça a dû être terrible pour lui de savoir que son jugement, ce sont justement ses amis qui l'accusent.
Anasema oh, hiyo ilikuwa mbaya sana kwake kuweza kujua ya kwamba hukumu yake ya kwamba hiyo wao ni marafiki wake ambao waliokuwa wakimstaki.
Je manifeste, mais je dois le faire.
Nataka kusema kitu fulani, narudia tena, lakini mpasha kusema hivyo, rafiki wa kweli hatageuka
Un véritable ne deviendra jamais moins grande.
kuwa rafiki wa kweli hatageuka kuwa adui akose kama anaweza kujiacha na kujiweka kwa kutumikishwa na shetani, na hapo sasa hawezi kujua kitu gani anachofanya.
Mette au service plus. Or, en tant que croyants, nous devons
Na sasa sisi kama vile waamini tunapaswa kusema siku zote, Bwana wasamehe, kwa maana hawajui yale ambayo wanayofanya, kulingana na Luka 24 mstari wa 20, Luka 23 mstari wa 24.
pardonne-leur, ils ne savent Un ami devient un ennemi pauvre. Il n'est plus même
Rafiki anayegeuka kuwa adui anakuwa maskini mwanadamu huyo, na hapo sasa anakuwa mhali mbaya mwenyewe, na hakuna kitu kinachoweza kumweka nguvu, na hiyo inakuwa huzuni kubwa.
une autre perspective sur la détresse. S'allie
Msikie vizuri sasa, shetani anajiunga na marafiki zake,
quelqu'un pour qui laisserait
marafiki za Ayubu, na mwazie ya kwamba shetani hawezi kuwa katika hali njema.
voir et médéniens
Ni kusema Marafiki zako na marafiki zangu, ndugu yako na ndugu yangu. Shetani kama vile ilivyoandikwa hapa pia ya kwamba shetani anafanya urafiki na warafiki wake, na wadui hao wanaweza kuwa tu ni wana wa Mungu.
Bien entendu cela, où ai-je bien lu?
Anaweza kuwa na marafiki au maadui fasi gani? Hiyo ni kweli, niweza kusoma vizuri? Ndiyo, ni kweli.
Même avec ses ennemis qui
Pia shetani anajiunga na maadui wake ambao pia ni wana wa Mungu,
qu'il a dit là-bas, nous y
na kama inaweza kufanyika yale ambayo yanayosemeka pale, na sasa tumefika pale, iliambiwa nini kwa Bwana? Ya kwamba waache
alors à régner et ainsi de suite.
ya kwamba ni muache atakukataa, nitamuleta kwa ujumbe wangu na mpaka ataweza kukataa na kutafikia kwamba mambo yote ilikuwa vibaya.
Prédication, ma prédication, je lis ici que Dieu
Mimi nasoma katika mahubiri hii, sio mahubiri yangu. Ninasoma hapa yale ambayo Mungu aliyosema kupitia kinywa cha mtumishi wake na nabii.
serviteur. Les ennemis
Maadui ambao wanaosemeka hapa, maadui za adui,
de l'ennemi, je veux dire, ses ennemis, ce sont les enfants de Dieu.
nataka sema maadui zake, maadui hizo
Oui, il est notre
za shetani ni wana wa Mungu pia.
et il nous considère
Yeye ni adui wetu, naye anatuhesabu kama vile adui zake. Lakini wakati anapotaka kufanya kitu chake katikati ya taifa la Mungu, anapaswa kukamata watu katikati ya taifa la Mungu.
S'il veut faire quelque
Kama anataka kufanya kitu fulani huko Urusi, na hapo sasa ataweza kukamata mtu fulani huko Urusi.
prendra quelqu'un. Hein? Alors, que peux-tu faire?
Sasa anaweza kufanya kitu fulani, hakuna kitu.
Rien du tout. Quelque chose
Kama anataka kufanya kitu fulani huko, inaomba kamate mtu fulani huko. Mahali pote ambapo adui anataka kuamsha na kufanya kitu fulani, anapaswa kukamata mtu au anapaswa kukamata watu walio huko mahali ambapo anataka kufanya kitu fulani.
ou des personnes
Hiyo ni kweli au hapana?
qui n'ont pas autrement et ainsi même bas
Hatuwezi kufanya tofauti. Watetezi nao pia wanatumika katika kazi moja, wanapaswa kuingiza, wanapaswa kujiingiza mahali fulani, kujiweka, wanapaswa kuwa pale ili waweze kuwa tayari tena baadaye kwa namna moja au namna nyingine.
produit là être ça, ne transpose pas cela, transposez pas cela dans notre situation.
Lakini musigeuze hiyo mambo kwa hali yetu. Kwa hivyo shetani naye anajiunga pia kwa rafiki au kwa maadui zake.
Ses ennemis étaient les ennemis
Marafiki wa Ayubu waligeuka kuwa maadui wa shetani. Ni kweli au hapana? Kwa maana wote
du même côté.
walikuwa kwa upande mmoja kama vile Mungu.
Ainsi,
Na hivyo hivyo sasa shetani naye anajiunga na maadui ambao waliokuwa marafiki wa Mungu, ni kusema marafiki wa Ayubu.
même aux amis
Na shetani angeliweza kujiunga pia na marafiki wa Ayubu, na hapo sasa akawavuvia na kusema sasa nitaka kuwapatia akili. Na ilikuwa ni nini?
de sagesse.
Hakukuwa hekima.
Enfin,
Oh, kwa mwisho wakati Mungu alipozungumza kulikuwa hekima, kulikuwa nuru, kulikuwa uvuvio, kulikuwa jibu, lakini sio mbele. Mbele
il y a eu des allers-retours.
kulikuwa kwenda na kurudi. Mara nyingi unatafsiri, unasoma tena na kisha hautaweza kusikia kitu fulani na hutaweza kuelewa kitu fulani. Lakini hii ni ushuhuda ya huzuni sana ambayo unapaswa kujipatia leo hapa. Lakini akose ni hivyo hivyo kwa ajili ya wamoja katikati yenu ambao wanayosoma mahubiri
Si le certains sans avoir reçu l'inspiration,
bila kuweza kupokea uvuvio wa kiungu, bila kuweza kupokea jibu iliyo ndani. Inasemeka katika mwendeleo, alijaribu pamoja na yote ambayo angeliweza, na pia kwa wanadamu waliokuwa wa muhimu, marafiki ambayo Ayubu waliokuwa nao.
avec tout ce qui
Na tazama, hiyo ndio ilikuwa jibu, na yote linaambatanishwa na tunaona ya kwamba adui alikuwa akichukua yote iliyokuwa karibu yake ili aweze kuongeza maumivu juu ya maumivu yake.
c'est
Lakini najua kitu, muamini kitu moja ni kwamba Ayubu katika moyo wake Alikuwa akiwazia siku zote alikuwa akiwazia kuhusu marafiki zake waliokuwa wameenda mbali, na kisha akawaambia kwamba rafiki zangu nawapenda kama vile nilikuwa akiwapenda tangu mbele.
Il a mes amis comme je pourquoi faut-il maltraiter
Sasa kwa nini mnanifanyia mabaya kama haya? Lakini siku zote walikuwa wakiweka maumivu ya kumuumiza pembeni, lakini walikuwa wakiitosha maumivu hayo wakati yote walikuwa wakitaka. Lakini sasa hapa inasema kwamba Ayubu alisimama imara, kwa maana alikuwa akijua ya kwamba alikuwa amesikia sauti ya Mungu, na ikukuwa kitu chepesi kwake.
pour lui, je
Nataka kuambia leo
considère, oui, le récit biblique comme une
tuweze
c'est d'une expérience
kuelewa kwamba neno la Mungu kama vile habari, lakini tujue kwamba ni mazungumzo ya Biblia, la kwamba hiyo ilikuwa ni mazoezi ya kiungu ambayo ndani yake huyo mtu wa Mungu angepasha kuwa ndani, na hali hiyo angeipasha kupokea ye mwenyewe uvuvio, nanyi yenyewe naye mwenyewe angeliweza kujipatia ye mwenyewe hiyo uvuvio.
d'un homme dans Aide-moi demain voir clairement
Na tazama, anasema tena kwa maendeleo ya kwamba o Mungu unisaidie kesho, ili nami niweze kuwa tayari ya kuweza kuonyesha mahubiri yangu juu ya mbawa za tai.
j'ai entendu dit
Na tazama,
arrivé tout comme
au mabawa za hua. Na tazama mambo yote aliweza kusikia, alisikia sauti ya Mungu. Na tazama mambo yote aliweza kufika, hii alitafika pia.
arrivera aussi. Parle,
Hapa ndugu Branham anasema tena upya kuhusu yeye mwenyewe na yale ambayo ilipaswa kufika.
continue
Akaendelea katika mahubiri
Job savait lui
ya kwamba Ayubu alikuwa akijua ya kwamba nayo ilipaswa kufika, na alikuwa akijua ya kwamba Mungu alikuwa amempatia ushuhuda,
Dieu mais pécheur.
yeye alikuwa mwenye haki, lakini walimhesabia kama vile mwenye dhambi.
Vous pleurez,
Hapo juu unaweza kuchekelea na kuweza kulia na hali fulani ya manunguniko ya wakati, lakini nani anaweza kuhukumu au kushtaki?
qui peut mais tous sont coupables. Ceux qui sont venus et ont parlé tout aussi coupables.
Lakini anaweza kupiga ngumi za nyuma. Lakini wote walioweza kuzungumza walikuwa wenye makosa kuliko Ayubu, na si zaidi au kidogo ya hiyo. Lakini katika siku ya Bwana wamoja wao waliweza kushiambia, oh, tazama mtu,
Voilà quelqu'un à amener ou amenons-le au Seigneur.
oh, au tuweze kumchukua kwa Bwana. Ni vizuri
S'il n'apportait plus que, s'ils apportaient tout au Seigneur,
kama wangeweza kuleta yote kwa Bwana na sio watu, ingekuwa vizuri.
et le Seigneur rien du tout.
Na Bwana hasemi kitu chochote, na akawaza na akaandika dhambi zao na majina zao katika mavumbi au katika mchanga, nao walikuwa wamepotea.
Se penche, écrit leurs péchés, la poussière,
Na tazama ya kwamba hakuna mtu, wakati Bwana
a fini d'écrire
alipomaliza na aliposimama akatazama karibu yake, na hakukuwa kitu au hakukuwa hata mtu mmoja, hakukuwa hata mtu mmoja.
où sont tous
Na akaambia mwanamke huyo, eti watu waliokuwa wakikustaki wako wapi? Ndiyo, ndiyo, nami pia sikuhukumu, nami sikuhukumu pia, sikuhukumu tena pia.
je te condamne, je ne te condamne plus. Je ne te condamne non plus. Donc pourquoi ils attendent l'action?
Tazama sasa sababu gani walikuwa wakingoja uvuvio. Kulingana na nyinyi, mimi nangoja nini? Sisi tunangoja nini? Sisi ndugu Rusi, ndugu, tunangoja nini?
Quelqu'un faire quelque chose
Tunangoja mtu fulani aweze kufanya kitu fulani kilicho kikubwa.
Dieu
Inawezekana ya kwamba iwe niweze kuwa ni Mungu, niweze kuwa ni Mungu, ili mtu fulani aweze kuja na kufanya mpango fulani iliyo ukubwa hapa.
vient pas besoin. Nous avons besoin
Hapana, hatuna hitaji ya hiyo. Tunahitaji tu Mungu ili yeye mwenyewe aweze kuweka mpango wake katika matendo.
qu'attendons-nous?
Lakini sasa tunangoja nini? Tunangoja uvuvio wa kiungu, na mbele ya hiyo hakupitikana kitu fulani, hakose kama tunaweza kuifanya sisi wenyewe, na hapo tunaweza kuacha mambo makubwa kama hayo.
Avant cela, rien. Faisons de ces grandes choses.
Na inasemeka hili katika mwendeleo, na ndiyo maana alikuwa akingoja uvuvio, uvuvio.
Que
Na tazama mambo yote iliweza kwenda. Shetani alitumikisha watu hao wote,
soi-disant
na pia wale ambao waliokuwa wakijiita kwamba ni wafariji, na ijapokuwa walikuwa wasaki wake, lakini hiyo haikuwa haitosha kwa ajili ya kumsukuma mbali.
pour le
Lakini Mungu alifanyia neema ili wafariji hao wote, ili wafariji hao wote.
oui, tout
Ndiyo inaomba kuweza kuwazia maneno kama hayo, kama
et ils
upende ama usiopenda. Ndiyo walikuwa wafariji, walikuja ili waweze kumstaki, na kila mashtaka iko kama vile nyundo, Ndiyo, hiyo kama vile ngumi au kisu inayopenya inayovuka ndani ya mwili, lakini inasemeka ya kwamba aliacha mambo yote ifike hivyo.
coup de A laissé faire.
Lakini wakati neno la Mungu lilipotimilika kwake, kitu fulani kilifanyika kwake hapo mbele, naye alikuwa amesikia Mungu kwa namna ya kusikilikana. Lakini siku moja alifika kwenye lengo yake iliyo chini sana, naye alikuwa akikaa pale na kila mtu alikuwa akimstaki. Pia mke wake alikuwa akimwambia kwamba alikuwa ametenda vibaya na kwamba alikuwa akifirita vidonda vyake, na kisha walikuwa akikuja kumstaki, nao walikuwa wakistaki Mungu. Lakini Mungu angali yake tu masauti, hasiki yake tu maneno ya sauti ya mtu aliyokata tumaini, lakini hiyo inasindikwa mahali fulani. Lakini alipima maneno ya marafiki zake. Mungu hakupima hata maneno ya Ayubu, lakini maneno ya wengine wote. Na kisha kwa mwisho akasema, kwa maana hamkuzungumza kuhusu mimi kwa namna ya haki kama vile mtumishi wangu Ayubu alivyosema.
Si vous lisez,
Alisema ni kwa mwisho, asema hivyo kwa mwisho. Kama unaweza kusoma, wote walikuwa katika hali ya kweli,
Job était toujours
lakini Ayubu yeye alikuwa peke yake. Hiyo ni kweli au hapana? Kama mnaweza kusema, kama Mungu hakukuwa ameshuhudia Ayubu kwa mwisho, oh, Mungu kwa mwisho atafikia kuweza kupatia haki kwa mwisho. Na hapo hapo ndio uvuvio uliweza kupewa, na hapo sasa maji yalibubujika, na hapo ngurumo zikalia, uvuvio ikakuja juu ya nabii, na akasimama na kusema ya kwamba mimi najua ya kwamba Mwokozi wangu yuko hai, kwamba Mwokozi wangu yuko hai, na kwamba atasimama wa mwisho, naye hata kama mwili wangu unaweza kubomoka, lakini yeye atasimama, na hata kama mwili wangu unaweza kuoza, lakini najua kwamba nitamuona.
avait dit,
Naona kitu ni ajabu, na kwa kijua ya kwamba yote ambayo marafiki wake walikuwa wakisema ilikuwa imesabulika, lakini maadui zake hawakuwa tena pale. Adui alitumikisha marafiki zake, nao walikuja kumfariji na kusema, oh ndugu, tunakustaki, ndiyo ni kweli, ndiyo, kwa nini hapana? Na kisha alipokwisha kufanya maumivu hayo, kama vile walikuwa wakifanya mbele, waliweza kugawa mashtaka, lakini Mungu yeye alikuwa na neno la mwisho, naye itakuwa hivyo hivyo kwa sasa. Naye yuko inasemeka tena katika mwendeleo,
s'il y avait quelqu'un qui pouvait
na alikuwa akitaka kujua kama kuna mtu ambaye angeweza kumtetea. Alitaka kujua hiyo.
Il avait intercédé.
Alikuwa ametetea wengi, lakini sasa alitaka kujua kama kuna mtu ambaye angeweza kumtetea, kama kungelikuwa mtu fulani ambaye angeliweza kuweka mkono wake juu yake.
Rétablir le
Ayubu, mtu mwenye dhambi, na aliweza kurudisha hali yake mbele ya Mungu, Mungu mtakatifu, naye alikuwa na haki ya kuweza kurudi kwake na kubisha kwenye mlango. Angeliweza kufungua mlango wake na angeliweza kumzungumzia. Ndiyo,
Qui serait cet homme?
Mtu huyo angekuwa nani? Angekuwa wapi?
Oui,
Anakaa wapi? Ndiyo, tunaweza kuja wapi?
peut-on venir
Namna gani tunaweza kufika kwake na kumzungumzia? Wapi tunaweza kumpata?
Porte peut s'ouvrir.
Sasa mahali mlango wake unaweza kufunguliwa, jibu natoka wapi? Uvuvio natoka wapi? Mambo hayo yote yanatoka wapi? Ayubu alikuwa amegeukia alikuwa ametumainia jibu ya Mungu, alikuwa akizungumzia mtetezi huyu mpatanishi, na inasemeka
Mille
ya kwamba katikati ya 1000
manière prophétique. Et puis,
mara 1000 alikuwa amezungumza kwa namna ya unabii. Na hapo sasa anasema ya kwamba wakati uvuvio ulikuja ndani ya moyo wake, inasemeka katika mahubiri ya kwamba wakati uvuvio ilipokuja katika moyo wake akaona Mungu, na umeme ikapiga, ngurumo zikalia. Na wakati ilipofika hiyo akasema ya kwamba ninajua kwamba Mwokozi wangu yuko hai naye atasimama. Na hapo sasa akaanza kuona kitendo cha Mungu kupitia imani yake, akaanza kuona kitendo cha Mungu kupitia imani yake.
à voir la réaction
Wakati Mungu anapojibu, kama tuliweza kuvumilia katika imani, na kama sisi sote, na sio mimi tu, lakini sisi sote, na hapo sasa hakuna njia ingine ila kufata njia ya imani pamoja na Mungu.
Si nous avons persévéré dans la foi et nous tous, pas seulement moi, il n'y a pas d'autre voie que de suivre le chemin de la foi. Si l'ennemi transformé de nombreux amis en ennemis, un jour la situation peut se retourner.
Na kama adui aligeuza marafiki wengi kuwa maadui, lakini siku moja hali inaweza kugeuka kama vile ilivyogeuka kwa ajili ya Ayubu.
Et ce n'est que lorsque Dieu répondra que la situation se retournera.
Na ni hapo ndipo Mungu atakapojibu, ndipo wakati itakapoweza kugeuka, na hakuna msaa nusu ambayo Mungu alipoweza kusema, oh, rudi, rudi huko Ayubu.
Il n'y a pas eu demi-temps où Dieu aurait dit, retourne donc retournez vers excusez-vous en disant que ce n'était pas raisonnable de faire ce que vous avez fait, que
Aliambia marafiki wa Ayubu ya kwamba murudi kwa Ayubu, mwende mlombe msamaha, kwa maana ninajua yale ambayo mlikuwa mmefanya kwamba ilikuwa mabaya.
nous avons fait souffrir à des misérables. Et tous ses amis avaient
Hapana, lakini marafiki zake wote walikuwa wamekwisha kujua ya kwamba Ayubu alikuwa na haki mpaka wakati Mungu alipofunua mkono wake.
parlé. Dieu parle.
Nao wote wanaweza kuzungumza kuhusu yote ambayo Mungu aliyokuwa amezungumza, na si zaidi ya hiyo.
Tout s'est arrêté. Lorsque la réponse de Dieu viendra, toutes les réponses des hommes
Na kisha jibu ya Mungu lilikuwa imefika. Wakati jibu la Mungu linapofika, majibu za wanadamu zote zitakuwa za bure, zitakuwa za juju.
seront ainsi et cela
Na ilikuwa hivyo hivyo tangu wakati wa mbele, na hiyo itakuwa hivyo hivyo sasa.
prophète reconnaissant que l'on est posé accord avec la tradition.
Ninafurahi sana kwa maana waliweza kuuliza swali hii kulingana na tafsiri kwa namna haya, lakini hiyo iliweza kuniruhusu ili niweze kusoma shahidi mbili.
Cette fois, cela permis de lire au moins des passages. Et pour moi, c'est un bon, une parole glorieuse de Dieu, une promesse de consolation pour toi, moi, que les gens, que les ennemis, que l'ennemi a pris
Kwangu mimi ni dawa, neno la utukufu la Mungu, ahadi ya faraja kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ambayo watu au maadui waliweza kukamata, na adui aliweza kuichukua, naye
et qui manifeste comme des ennemis jurés,
akawaonyesha kama vile maadui wabaya.
mais
Na hawakuwa tu maadui, lakini waadui wabaya sana, wa hatari.
c'est l'œuvre de Dieu, c'est de réconcilier.
Ndiyo, hiyo ndiyo kazi ya Mungu, hiyo ndiyo kazi ya adui, kazi ya Mungu kuweza kuwapatanisha, ndiyo kuweza kuleta dhabihu ya kweli, kuweza kuleta kwenye kinara cha taa Kristo aliyesulubishwa.
Le sacrifice pour tous chandeliers. Alors, on pourra voilà le résultat.
Ndiyo, nasi tunaweza kuikumbatia, ndugu na dada.
Qui a fait la pénitence, est mort, il a été ressuscité le troisième jour et il est ressuscité le troisième jour qui sommes également.
Hiyo ndiyo matokeo. Hata ule alifufuka, aliyefanya ujao, aliyekufa na kufufuka, aliyefufuka siku ya tatu, aliyefufuka siku ya tatu kwa ajili ya sisi sote tuliokuwa wenye makosa.
Alléluia.
Haleluya!
Il est la réponse.
Yeye ni jibu lako, naye ni jibu langu.
La réponse, il est je sais, et nous le savons que le
Yeye Yesu anajua, naye nasi tunajua yeye Bwana Mwokozi wetu yuko hai, nasi tutamuona kwa mwisho, aneno la mwisho, naye ataweza kuonekana.
qui l'ont à la nous le verrons, nous serons témoins. Soit Seigneur, les paroles nous.
Jina la Bwana liweze kusifiwa. Abariki maneno haya, maneno yake ndani yetu, na nakubalisha kwamba Mungu atatubariki katika wingi wa neema yake.
Que Dieu bénira sa richesse.
Amina.
Prions-nous
Tusimame na tuombe kwa moyo wote wote.
de tout notre cœur, nous remercions ensemble pour ta parole, ton divine, pour le canal que tu as ouvert
Tunakushukuru sote pamoja kwa ajili ya Biblia, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya uvuvio wa kiungu, kwa ajili ya njia uliofungua katikati ya taifa lako na kupitia taifa lako.
parmi le peuple. Tout, Seigneur, même si passe que tout est brisé et est ta parole est dans nos
O Bwana, kwa ajili ya yote Bwana, hata kama tunaweza kupita katika majaribu na kiwango ambayo mambo yote inavunjwa na yote inakuwa chini, lakini neno lako liko katika mioyo yetu.
même si nous sommes sur la
Hata kama tunaweza kukaa kwenye majifu, lakini neno lako liko hai na la kweli ndani ya mioyo yetu.
parole véritable dans nos cœurs. Loué et glorifié soit ton nom.
Jina lako liweze kusifiwa na kutukuzwa.
Tu nous as appelés, tu nous as parlé, sois remercié pour gloire et honneur.
Ulituita, ulituzungumzia, ushukuriwe kwa ajili ya hiyo. Utukufu na heshima.
L'ennemi frappé, pris nos amis,
Adui alipiga, alichukua rafiki zetu, wa ndugu zetu, wa dada zetu, lakini wewe kwa mwisho utageuza hali.
toi à la fin, renversera. Loué soit ton saint merveilleux nom.
Jina lako takatifu na la ajabu liweze kusifiwa.
Pousse dans nos retranchements pour que nous désirions
Haleluya. Unatuingiza katika mateso yetu ili tuweze kutamani uweze kuja na uweze kufunua, uweze kujifunua kama vile haijawahi kuwa mbele.
et comme jamais auparavant. Glorifié soit
Jina lako la ajabu liweze kutukuzwa na kusifiwa, jina lako takatifu.
Alléluia. Seigneur, aussi toutes les requêtes de prière,
Haleluya. Pia mahitaji zote za maombi, sana sana huyu ndugu mpendwa aliyefungwa na ambaye hawezi kujisaidia mwenyewe na ambaye aliye na mashida za
prier cher frère lié, peut s'aider. Il y a encore du mal avec l'imagination, pensée. Ô Seigneur mon Dieu, aie pitié de lui et accorde-lui grâce.
mawazo. O Bwana Mungu wangu, umsamehe na umpatie neema yako.
Alléluia.
Haleluya.
Nous te prions
Tunakuomba pia kwa ajili ya dada yetu aliyepoteza kuona.
aussi pour la sœur qui a perdu. Tu as dit que tu étais venu pour donner la paix.
Bwana mwaminifu, ulisema ya kwamba ulikuja ili utupatie salama, ndiyo, ili utupatie uweze kupatia vipofu kuona, ndiyo, ushuhudie neno lako.
Oui, la vue aux aveugles. Seigneur, confirme ta parole. Alléluia.
Haleluya.
Fidèle Sauveur,
Mwokozi mwaminifu,
que tu nous restitues tout en double. Et nous n'aurions plus que nous avions auparavant.
yote uweze kuturudishia katika mara mbili, ndiyo Bwana, kuliko yale ambayo tuliyokuwa nayo mbele.
Oh Dieu, cela doit bien valoir la peine passer toutes les Sois remercié pour cela.
O Mungu, hiyo inapaswa kuwa ni ya lazima kuweza kupita katika majaribu haya yote.
Ça valu la peine pour Job.
Ushukuriwe kwa ajili ya hiyo. Itakuwa na ilikuwa ya lazima kwa ajili ya Ayubu na itakuwa ya lazima kwa ajili yetu.
Cela vaudra la peine. Remercier, gloire et adoration pour l'éternité.
Ushukuriwe, heshima, utukufu na maabudu iwe kwako milele na milele.
Est le Seigneur, l'éternité.
Wewe ni Bwana, usifiwe milele na milele.
Amen.
Amina.